Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Upeleke kwenye vyombo vya maamuzi, mzungushane, we ndo akupe. Kwa hiyo hawa waaminifu wanakuwa ni wachache, wanahesabika. Walio wengi wanakuwa ndo tabia yao ni hii. Dhalika, wako hivyo, biannahum qalu, kwa sababu wana msemo, wanasema Mayahudi. Wanasemaje? Wanasema laisa alaina fil ummiyina sabilun, sisi hatulaumiwi, hatuna njia ya kupata dhambi au kuwa ndo tuna makosa kwa kudhulumu hawa watu wajinga. Innama hamalahum ala alkhiyanati zamuhum, kilichowasukuma wafanye khiana kiasi hichi ni yale madai yao wanayodai, na wenyewe wanaita ni madai ya kiimani, madai ya kidini. Wanasema anna Allaha abaha lahum amwala al-ummiyina, Allah subhanahu wa ta'ala kawahalalishia wao kula mali za hawa wajinga Waarabu wa Kikureshi. Hawa wajinga waabudu masanamu, hata Mungu hawamjui. Tuna dhambi gani sie kuwadhulumu hawa, kula mali zao? Hawamjui Mungu. Si ndo tuna dini, tunamjua Mungu. Nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi watoto wa Allah na vipenzi vyake. Kwa hiyo kudhulumu wajinga hawa waabudu masanamu hatupati dhambi sisi. Naona hiyo. Kwa hiyo msemo huu ambao ni maarufu na wenyewe wameuweka ni kama msemo wa kiimani, unawahalalishia walio wengi na wale ambao kitabu cha Allah hakimo kwenye nyoyo zao, wanachukua maneno yanayotoka kwenye midomo ya viongozi wao wanayafanyia kazi. Sisi hatuna makosa, tumehalalishiwa kula mali za watu wajinga, si dhambi. Yani wanamaanisha ummiyin al-arab, ni Warabu wao. Bana Israel kuwadhulumu Warabu hawapati dhambi, Allah kawaruhusu, inakuwa ngawira kwao. Msemo maarufu ngawira, ngawira ala hakuna vita. Ruya, imesimuliwa hadithi anna alyahud, hawa Mayahudi, qalu, walisema nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Sio hadithi tu kwamba ni hadithi hii, mpaka kwenye aya ya Qur'ani sura ya 5 imo. Wanasema Mayahudi msemo ambao kwa wao ni wa kiimani kabisa, wa kidini, wanavyopewa wale wafuasi kwenye nyumba za ibada. Nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vya Allah, hatuna makosa mbele yake, tunadeka tutakavyo. Wal khalqu lana abidun, na wanadamu wengine wote ni watumwa wetu tu, tumewekewa si kama watumwa wetu tu. Wao ndo wenye dini, wapenzi wa Allah, watoto wa Allah. Watu wengine kabila zote duniani ni watumwa wao, wanawatumia wanavyotaka. Msemo wa Mayahudi mnafahamu eh? Sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Wal khalqu lana abidun, wanadamu wengine wote kwetu sisi ni watumwa tu, wapo duniani kwa ajili yetu, tutawatuma tunavyotaka, tunufaike nao. Fala sabilu li ahadin alaina idha akalna amwala abidina, hakuna njia sisi ya kutiwa lawamani tukaambiwa tumekosa au tumefanya dhambi kwa kula mali za watumwa wetu. Sasa ikiwa watu kwenye nyumba za ibada, hiyo dini yenyewe ndo wanafundishwa hivi, wana practice mitaani na duniani kote kwa ujumla. Tuona vitimbi wanavyofanya Mayahudi, wanavyosumbua dunia, ni kwa sababu ya fikra kama hizi wameziweka wakubwa wao huko, hawa walio chini sasa wao wanatekeleza Wakiwa na imani ni dini, ndio uhalisia kwamba wao ndo waja wa Allah, vipenzi wa Allah, wengine wote ni kwa ajili ya wao, watumwa wao. Hawana kosa kumuua yoyote, kumnyang'anya yoyote, kumdhulumu yoyote, si dhambi kabisa. Waqila, na panasemwa pia, innahum qalu, hakika ya Wayahudi wamesema, inna Allaha abaha lana mala man khalafa dinana, Allah ametuhalalishia mali ya watu wowote watakaokuwa ni kinyume na dini yetu. Myahudi mwenzio mtendee insafu, usimdhulumu. Asiyekuwa Myahudi yoyote chake halali yako. Haya ndo maneno anayofundishwa wafuasi kwenye nyumba za ibada, na wao wanayabeba kama ni maneno ya Mungu vile, kama yako kitabuni vile, wanaishi wakayafanyia kazi, wakatamba katika hii dunia. Wayakuluna, na wanasema Mayahudi, wayakuluna ala Allahi alkadhiba, maneno kama haya wanayosema kuwa wamehalalishiwa, wameidhinishwa, wanasema uongo kumsemea Allah, hajawaambia hivyo. Wahum yaalamuna, na wao wanajua kwamba maneno haya ni uongo, na wanayemsingizia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaquluna ala Allahi alkadhiba, wanamsemea Allah uongo. Wahum yaalamuna, hali ya kuwa wanajua kuwa haya wanayoyasema ni uongo, na wanayemzulia si wa kuzuliwa maneno kama haya. Yakdhibuna ala Allahi, wanasema uongo kwa Allah, bidiaihim dhalika, kwa madai yao kama hayo. Wahum yaalamuna annahum kadhibun muftarun, na huku wenyewe wanajua kwamba wao ni waongo wazushi. Hayo wamezua tu, hakuna aya iliyowaambia hivyo, hakuna kauli ya mtume yoyote miongoni mwa mitume waliotumwa kwao iliyosema hivyo, wanajizulia tu wenyewe. Ruwiya, imesimuliwa hadithi, annahum lamma qalu, Mayahudi waliposema laisa alaina fil ummiyina sabilun, hatuna njia ya kutiwa lawamani au kuambiwa tuna dhambi au tumekosea kwa kula mali za watu wajinga. Waliposema maneno hayo, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kadhaba a'da'ullahi ma min shay'in kana fil jahiliya illa huwa tahta qadamayya hatain. Wanasema uongo hawa maadui wa Allah, chochote kilichokuwa kinafanyika wakati wa ujahilia kiko chini ya nyayo zangu mbili hizi, yani nimekizika chini ya udongo. Walikuwa wanafanya hivi zamani kabla sijaja. Sasa haya wanayoyazua sasa, wanayoyatangaza hayana nafasi katika ulimwengu huu, sio kweli, hawajahalalishiwa hiyo kitu. Illa al-amanata fa innaha muaddatun ila albirri walfajir, isipokuwa amana, yale ya ujahilia yote yalokuwa yanafanyika wakati wa ujahilia yamefutwa baada ya kuja kwangu, yako chini ya ardhi ambayo nimeikanyaga kwa miguu yangu miwili. Isipokuwa amana, yani tangu wakati wa ujahilia suala la uaminifu lilikuwa ni maarufu. Watu walikuwa wanapata sifa kwa kuwa na tabia ya uaminifu, kama Mtume alivyokuwa anaitwa As-Sadiqul Amin. Walikuweko watu makafiri, washirikina, lakini ni waaminifu sana. Tabia hii walikuwa nayo tangu wakati wa ujahilia. Kwa hiyo hili halijazikwa, si kwa sababu walikuwa wanalifanya watu kwenye ujahilia tukasema na kwenye dini halikubaliwi. Haya mazuri yote dini imeyakuta, imeyakubali na inayaendeleza, lakini yale ya kishenzi mabaya mabaya dini imekuja kuyakomesha, kama hayo wanayosema hawa. Uaminifu bado utaendelea kukubaliwa na Uislamu kwa sababu ni jambo jema. Fa innaha muaddatun, kwa sababu uaminifu unapelekea ila albirri walfajir, unapelekea katika wema.
Uaminifu na unaondosha uovu. Thumma qala taala, kisha akasema Allah mtukufu kwenye aya inayofuata, bala, kwa nini wasitiwe lawamani? Kwa nini wasiwe na makosa kwa kuwadhulumu watu? Wanasema sisi hatuna makosa. Bala, kwa nini wasiwe na makosa? Man aufa biahdihi wattaqa, mtu yeyote anayetimiza ahadi zake, pale anapoahidiana na mtu akatimiza ahadi zake, au kaahidiana na Mola wake akatimiza ahadi zake, wattaqa, na akawa na ucha Mungu, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda watu wenye tabia hizo, waaminifu, wacha Mungu anawapenda. Laisa kama zamu, mambo hayako kama wanavyodai wao, kama wanavyotangaza wao Mayahudi. Bal alaihim fihi ithmun, wanapata dhambi wakidhulumu mali za watu. Hata Uislamu haumpi mtu mwanya wa kuwa asiyekuwa Muislamu yeye ana haki ya kumdhulumu. Usidhulumu. Na Mtume amesema ittaqi da'wata almadhlumi, wewe Muislamu iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa, walau kana kafira, hata kama ni dhalimu hata kama ni kafiri uliyemdhulumu, ogopa dua yake kafiri huyo. Fa innama kufruhu ila Allah, ukafiri wake ni kwa Allah, lakini wewe haki yake utawajibika. Kwa hiyo wanayoyadai sio kweli. Laisa kama zamu, sio kama wanavyodai, bal alaihim fihi ithmun, lakini wakidhulumu mali za watu wanaowaita wajinga wanapata dhambi. Lakin man adda al-amana, lakini yoyote kati yao atakayetekeleza amana baada ya kuaminiwa, minhum, miongoni mwao, wa amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na akawa amemkubali Muhammad kuwa ni mtume, wattaka na akamcha, wattaka Allah na akamcha Allah, wajtanaba maharimahu, akayawacha yale ambayo Allah kayaharamisha. Ndo takwa hiyo, kumwamini Muhammad, ukaikubali imani, ukaacha yaliyoharamishwa na ukatekeleza yaliyohalalishwa. Fa inna Allaha yuhibbuhu, Allah mtu kama huyo atampenda, wa yukrimuhu, na atamkirimu. Kwa hiyo atakayeuona ukweli akakubaliana nao, Allah hana ugomvi naye, atampenda na atamkirimu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yashtaruna biahdi llahi wa aimanihim thamanan qalila, wanafanya biashara mbovu. Ni lugha Allah hutumia mara nyingi. Ishtira ni kununua. Kwa hiyo mtu anaapa yamini, ile yamini anaifanya kama ni thamani ya kununulia jambo la dunia yake. Kwani sikuapa tu, mimi nitaapa. Anaapa apate anachokitaka, japo muongo anaapa. Watu wanaouza dini yao, utu wao kwa sababu ya yamini, wakanunua hasira za Allah kwa yamini zao, au watu walioaminiwa au walioahidiana na watu wengine jambo, halafu wakakhalifu miadi, wakawafanyia khiana. Yote hayo ni makosa, ni dhambi kubwa. Kwa hiyo watu ambao yashtaruna, wananunua dunia yao, biahdi llahi, kwa kutumia zile ahadi wanazoahidiana, haswa zikawa kwa jina la Allah, wa aimanihim, na yamini wanazoapa. Kula yamini, anakula yamini, apa anaapa, anatumia yamini yake ili apate thamanan qalila, thamani ndogo ya dunia, maslahi ya dunia. Kaaminiwa, anafanya khiana, kile alichokikhini yeye kaona ndo kapata, ndo thamani ndogo ya dunia hii. Kaona nikitumia yamini hapa nitapata hili jambo litakuwa langu, anaapa yamini ya uongo ili apate ilo analotaka alipate. Watu wenye kufanya biashara kama hii, ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, wakishapata hicho walichokipata cha duniani wameshapoteza akhira yao.
Akhira hawana kheri yoyote watakayoipata. Yani yastabdiluna bilahdi alladhi ahadu alayhi, wanabadilisha kwa kutumia ile ahadi walioahidiana. Wanabadilisha kutaka dunia wakapoteza dini yao. Dunia wanayoitaka haikuwa haki yao, lakini kwa gharama yoyote wanaitaka hiyo dunia, japo kwa njia za batil. Akiambiwa hapa ukiapa kitu kinakuwa kwako, anaapa kwa sababu anakitaka. Yastabdiluna bilahdi alladhi ahadu, wanabadilisha kwa kutumia zile ahadi wanazoahidi. Alaihi, ahadu alaihi, wameahidi kitu. Mina tasdiqi bi Muhammadin, ahadi walioahidi hawa watu wa Yahudi ni kwamba kuna mtume anakuja akhiri zamani, walisema akija tutamfuata. Ni ahadi wamemwahidi Allah. Alipokuja wamemkataa, alipokuja wamemkataa. Wa biaimanihim, na yamini zao alkadhiba, za uongo, wanaapa yamini za uongo ili kwa yamini hizo wapate hitamu dunia, mazagazaga ya dunia, mafao, manufaa ya dunia. Waaraduha alkhasis, wapate manufaa madogo, manufaa duni ya dunia, azail, ambayo yanaondoka. Leo unacho, unatumia leo na kesho, kesho kutwa kishamaliza. Umekitaka ushakipata, hakina muda unakimaliza. Yaani unamdhulumu mtu laki, lakini unaitumia siku moja tu au saa moja tu. Kwa wale wenye kukalia viti virefu, akiingia baa akitoka anaenda kuchukua na nyingine, ile laki haikumtosha, lakini kashaidhulumu. Si unaona, kachukua akastarehe, alichochukua ni thamani ndogo, shari yake itamuandama kwa muda mrefu. Kwa hiyo kachukua kitu chenye thamani ndogo na kitu ambacho kinaondoka mara moja. Ulaika, watu kama hawa, la khalaqa lahum fil akhirah, akhira hawana kitu. Hicho walichokushatumia wakastarehe ya duniani ndo hicho hicho, akhira tena hawana kitu, wamepoteza akhira yao. Laisa lahum hadhun wala nasibun, hawana sehemu wala hawana fungu la manufaa ya akhira. Min rahmatillahi, katika rehma za Allah Taala mtukufu. Washapoteza kwa Allah kila kitu kwa sababu ya dhulma ya manufaa madogo ya muda mfupi. Wala yukallimuhumullahu, wala Allah hataongea nao maneno yenye tija, yenye manufaa na wao. Kuongea nao, kuwauliza masuala, atawauliza yanayostahiki waulizwe, lakini ni shari tupu, hakuna kheri watakayopata. Wala yanzuru ilaihim, wala hatowaangalia yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hawaangalii kwa jicho la rehema, sio hawaangalii kwamba atawapa kichogo, si anawahukumu, lazima awahukumu, awaulize, awaonyeshe ushahidi, lakini hawaangalii kwa jicho la rehma kwamba wanategemewa labda watafanikiwa, watasamehewa, watapata kheri yoyote. Hawaangaliwi kwa kheri siku ya Kiyama. Yani la yukallimuhumullahu kalama unsin wa lutfin, Allah hataongea nao maneno yenye uliwazi na upole, maneno yenye matumaini, hakuna, hawatokuta kitu hicho. Wala yanzuru ilaihim biaini rahmati yauma alqiyama, wala hatowaangalia kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa kutokana na makosa walionayo. Makosa anayofanya mtu duniani, fursa alionayo ni kutubu mapema kabla muda wa kuondoka duniani haujafika. Atubu kwa Mola wake, ajirekebishe, afanye vizuri badala ya vibaya alivyofanya. Akifanya hivyo atanufaika. Akiondoka mtu hapa na makosa yake akaenda nayo huko, haya makosa yatamuandama, hatoki. Kwa hiyo akifika na makosa yake huko baada ya kuondoka duniani, wala yuzakihim, Allah hatowatakasa.
Watabaki na makosa yao na machafu yao hivyo hivyo. Walahum adhabun alimun, na ipo adhabu yenye machungu kwa ajili yao, wameandaliwa adhabu inayouma. La yutahiruhum min audari wal auzari, Allah subhanahu wa ta'ala hatowatakasa kutokana na makosa yao na mizigo yao. Mambo walioyafanya yatakuwa yamewasibu, mizigo ya dhambi zao watabeba, zitahesabiwa na watalipwa. Walahum adhabun mu'lafun ala martakabuhu, watapata adhabu endelevu ya kudumu kwa yale walioyachuma, makosa waliodumu nayo, minal maasi, katika mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Naona kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea na aya zifuatazo mbele darsa inayofuata insha Allahu taala. Ila narudia tena, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min ahli alkitabi, na katika watu wa kitabu, man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik, unaweza ukamkuta mtu wa kitabu Myahudi, yani ukimwamini kwa kiasi kikubwa cha mali anakurejeshea, anakuwa mwaminifu. Unaweza ukawakuta watu kama hawa. Wa minhum, na katika watu hawa, man, unaweza ukamkuta ambaye in ta'manhu bidinarin, kama utamuamini kwa dinari moja tu, kwa shilingi moja tu, kwa dola moja tu, la yuaddihi ilaika, hakurejeshei, illa ma dumta alaihi qaima, ila umng'ang'anie, mpapatuane, ndo hatimaye akishindwa anaweza akarejesha. Akikushinda ukichoka, ndo imepotea. Dhalika biannahum qalu laisa alaina fil ummiyina sabilun. Hii ni kwa sababu kuna msemo wamejitungia wakauweka kwenye dini yao, inakuwa ni religious terminology. Wanasema laisa alaina fil ummiyina sabilun, hatupati dhambi sisi kula mali za watu wajinga, tumeruhusiwa. Anafurahi Mola wetu tukifanya hivi. Mijitu mijinga bwana, wewe chukua tumia tu. Laisa alaina fil ummiyina sabilun, hakuna njia ya kutiwa sisi lawamani kwa kula mali za watu wajinga. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba, wanasema uongo kumsemea Allah, hajawaruhusu kitu hicho. Wahum ya'lamuna, na wao wanajua kwamba wanachosema uongo, lakini wanasema kwa maslahi yao ya duniani. Bala, kwa nini wasiwe na makosa? Man aufa biahdihi wattaqa, mtu yeyote anayekuwa anatimiza ahadi zake halafu akajilazimisha ucha Mungu, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, hao ndio waungwana, Allah anawapenda watu wacha Mungu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yashtaruna biahdihim wa aymanihim thamanan qalila, wanauza au wananunua, maana ishtirai ni kununua, wananunua thamani ndogo ya maslahi ya dunia. Thamani wanayoitumia ni ahadi wanazoahidiana au viapo wanavyowapa. Ittakhadhu aymanahum junna, wanafanya yamini zao ni kinga, ngao. Kwa hiyo thamani wanayoitumia kununulia mafao ya dunia ni ahadi wanazoahidiana na yamini wanazowapa, viapo wanavyowapa. Wanatumia vitu hivyo kupata manufaa machache madogo ya dunia. Ulaika, watu kama hao, la khalaqa lahum fil akhirah, akhira wamepoteza kila kitu, hawana sehemu yoyote ya kheri ya akhira. Wala yukallimuhumullahu, wala Allah hatosema nao maneno ya kheri. Wala yanzuru ilaihim yauma alqiyama, Wala Allah hatowaangalia kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Huko hasamehewi mtu mwenye makosa ya aina hii, hasamehewi. Wala yuzakihim, wala Allah hatowatakasa kutokana na mizigo waliojibebea hapa ya makosa. Walahum adhabun alim, na watapata au ipo kwa ajili yao adhabu yenye machungu. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.